Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Agnes Mbise, nimesimama mbele za Mungu kumshukuru.
Asante.
Nilikuwa na vidonda vya tumbo. Baba alitoa maagizo akasema wale wenye vidonda vya tumbo, pressure wasimame. Alisema wenye vidonda vya tumbo wasimame, nikasimama. Maana na mimi nilikuwa miongoni mwa hao wenye vidonda vya tumbo.
Ndio.
Baba akasema utaenda kuchukua maji lita 1.5, utaweka glucose, utakuwa unakunywa ndani ya siku 7.
Ndio.
Utakuwa unakunywa glasi moja kila siku. Namshukuru Mungu nilitii. Ile siku ya kwanza tu jioni nimeenda kunywa, tumbo langu likapoa kabisa. Nikamshukuru Mungu, nikaendelea mpaka leo. Namshukuru Mungu, nimejaribu kula pilipili, soda ya Coca, sijaona shida yoyote. Namshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi ya uzito.
Nilikuwa na shida pia ya tonsils zinasumbua muda mrefu toka nimejifungua mtoto wangu wa kwanza. Nasumbuliwa na tonsils zinaenda zinarudi. Sijanywa kitu chochote cha baridi, lakini hilo tatizo limenitesa mpaka
Sasa unajua sisi wengine hatujui mambo ya toses. Ukisema toses nini? Zile tosi za kufulia nguo?
hapana. Matezi.
Tezi. Oh, sasa hapo umefafanua vizuri. Wengine tumeelewa. Twende.
Kwa hiyo nayo ilikuwa ni tatizo langu kubwa sana ambalo lilikuwa kinirudia kila wakati, mpaka ikafika mahali daktari akaniambia sasa unatakiwa uende ukafanyie operation. Nilipoifikiria ile operation nikasema Mungu sitaki, kwa sababu nimepitia kwenye changamoto nyingi, sinaziogopa. Lakini nikaja kanisani, baba akatoa watu wagonjwa wakatoka mbele. Nikawa nimeshikilia hapa, namwambia Mungu sasa hapa naomba uniponye maana nimechoka. Kufika tu kwa baba, baba akaniambia unaumwa nini? Nikamwambia naumwa tonsils. Unakunywaga vitu vya baridi? Nikamwambia hapana. Pale pale nilipona. Aliponiombea ni pale pale. Sijaona tena shida. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, ameniponya.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Si imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 20 na ngapi? 28. Sikilize. Mtakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kufanya yote ni kuamuruyo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokubariki. Anaanza kusema utabarikiwa mjini, shambani, kapu lako, tumbo lako na nini, si ndio? Watu wengi siku ile natoa maagizo ambayo Mungu amenipa, wengi wanatamani tu kama ni kisukari, kama ni pressure, kama ni vidonda vya tumbo, si ungeniwekea mkono. Mungu anahitaji tu mtu nani atasikia achukue hatua. Kwisha. Mungu akubariki mama, na ubarikiwe na familia yako katika jina la Yesu. Amen.